Halua zaidi bila shaka basi tunarejea baada ya mapumziko mafupi. Unaona katika picture basi yako ni warembo wetu wa Harambee Starlets. Walikuwa wametupatia matumaini makubwa sana kwamba timu yetu hiyo ya taifa basi ingekuwa inafuzu kwa michuano ambayo ni ya mwakani ya kombe la bara Afrika, lakini baada ya kuingia hadi kiunzi cha mwisho ambacho ni cha kufuzu wakafungwa na timu ya Botswana. Bila shaka sare hapa nyumbani, lakini kule upande wa Gaborone wana wakaondolewa katika michuano hiyo. Matumaini makubwa ya kayeyuka. Tunabadilisha gia kwa sababu hapo awali Kianda, Zita, Kinyua hawakuwa wanaelewana kuhusiana na vile ambavyo mpito unafaa kufanyika ambao ni wa timu ya Junior Stars kuingia katika timu ile ambayo ni kubwa. Lakini je, hapa tulipo itakuwa namna gani? AWCON ndio hii sasa hivi imetutoka. Ni wapi ambapo tulikosea? Kwa sababu matumaini ya Wakenya yalikuwa ni makubwa sana. Hii AWCON ndoto yake imekataa na imekataa na imekataa. Nitaanza na wewe Gilbert, kwa sababu hii timu nayojua kwamba unaipenda, lakini mambo hayakufanyika vile ambavyo ulikuwa unatarajia, kwamba Botswana baada ya kutoa timu ya Cameroon katika kiunzi cha pili kutoka mwisho, kila mtu alifikiri kwamba Botswana kazi rahisi kama kunua maji, lakini ikawa ndiyo kizingiti.
No, napenda timu, sijui mbona kina Zito anacheka. Mimi napenda timu manake mimi ni national team yetu na I'm very proud of them by the way. Na of course ukiangalia soka ya kina dada kwa kweli ina hata potential kubwa sana, manake ukifuatilia jinsi Harambee Starlets waliweza ama safari yao hadi the final hurdle, jinsi umeelezea ni kwamba tuliweza kupoteza kwa kidogo sana, na nadhani kwamba kivyangu nadhani kwamba kutotumia ile home game ambayo tuliweza kupata, kumbuka kwamba ilikuwa two legs ambapo tulikuwa tunakutana na Botswana na nadhani ile draw ilitucost sana, manake wajua kwamba tayari ukiangalia kwenye zile ama kwenye football in general kwamba usipotumia nyumbani ama home ground inakujanga wakati mwingine na kuhaunt pakubwa sana. Na nadhani kwamba unakumbuka kwamba kulikuwa na ile last gap penalty ambao nadhani kwamba vile vile kule Gaborone ikawa ni vivyo hivyo. So nadhani kwamba ilikuwa ni safari ambao kwa kweli kulikuwa na matumaini mengi sana, manake ukiangalia soka ya kina dada pakubwa tuko juu barani Afrika ukilinganisha hata na soka ya wanaume, na nadhani from now ni kuangalia ni nini ambacho tutakuwa tuna maandalizi yetu, manake tayari hatutalia sasa tuseme kwamba tuliweza kubanduliwa, lakini ni the way tutachukua hiyo failure kuweza kuiconvert iwe ni ama tuweze kupata matokeo mazuri. Na nadhani kwamba ukiangalia investment ambayo tumekuwa in general kwa soka ya kina dada, nadhani kwamba haijanifurahisha sana pakubwa, because nimekuwa nikiona Zita akienda kucover timu za kina dada hasa kwenye ile ligi yao, na nakumbuka hata nadhani ulikuwa msimu uliopita ambapo mshindi hakupata zile reward ambao unahitajika. So nadhani kwamba hiyo investment na ile visibility, of course tuko na wanamichezo wazuri ambapo tumeangalia hata kwenye Chapadimba na Safaricom ambapo tumekuwa na talent ambao wameweza kuibukia pale na wakakuwa exposed, wakapata hata kina Gentrix Shikangwa wameweza kupata kucheza kwenye soka ya kulipwa. So nadhani kuna a lot of potential, ni ile kuweza kuiharness hiyo potential. Corporate sponsors waweze kuingia kwenye ile ligi ya kina dada kuweza kupump zile hela ili kuweza kusupport hiyo team. So nadhani kwamba kuna uwezo mkubwa, lakini nadhani kwamba vile vile wajua kuna zile side show. Maana yake nakumbuka kwamba kabla ile timu kuweza kucheza kuna ile timu ilipotajwa, kuna wale wanamichezo ambao ama kwenye ile timu hawakuweza kuitwa, na nakumbuka hata kwenye social media kulikuwa na vita baina ya serikali moja ya county na national team, majibizano, mbona mliwacha mchezaji wetu?
Mchezaji wetu uliachwa.
So nadhani kwamba pakubwa hizo side show wakati mwingine wajua kwamba ni wanamichezo ambao bado wana develop, na wakati mwingine vitu kama hivyo ama vita vya baridi wakati mwingine huenda ikaingia kwenye timu. So nadhani kwamba kando na ile setup ya national team, because tumeona kwamba Beldine amekuja pale akafanya kazi nzuri sana hata kwenye Junior Starlets ambao waliweza kujaribu, lakini bado kuna potential, lakini ile investment, friendly matches, waweze kupata friendly matches kwa muda ambao unahitajika ili waweze kupata ile exposure.
Vizuri sana Zita, nataka ndio tuingie katika swala la ile pamoja bid ambayo tutakuwa tunafungua nayo muda si muda. Taja hivi, hii ni safari ambayo imekuwa imekataa kuingiana, na ni kwamba ukiangalia basi shida imekuwa ni kwa sababu timu yetu Gilbert amesema kwamba kulikuwa na side shows tayari. Tukifanya ile stock take sasa hivi ya kusema kwamba tulifuzu katika 2016, miaka 9 baadaye tuweze kufuzu kwa hii AWCON, ni kitu gani ambacho wewe katika miguu ya FKF unaweza kushauri kwamba lazima kifanyike tukiakisi matukio yote haya? Kwa Sababu there must be action somewhere baada ya kampeni ambayo imefeli.
I think hata hii game yenye tulikuwa tunacheza hapa na Botswana nilienda nika watch, and one thing that najua Beldin aliongelea ni kuwa the thing kitu ina feed national team sana na kitu ina feed pia hizi team za madem tena sana ni about secondary school games. Hii ndio ina feed most of these teams. So akasema mikakati inafaa kuwekwa, that is even the na secondary school games za madem pia zibaki zimeinuliwa juu. Again, ukiangalia saizi bado venye nimeongea tu sponsorship ya venye Gilbert amesema hakuna sponsorship yoyote kwa team kwa nini kwa ligi ya women football.
Women football.
Last season that is washindi wenye walipata, that is wanaitwa nani, Vihiga County, Vihiga Queens walipata 1 million na Gaspo walikuwa wa pili, hawakwenda nyumbani na kitu chochote. And but that time hiyo actually the last one ilikuwa walienda na shilingi 300, unajua nini, 300,000 actually.
300,000 zile. Right.
So for me I think investing in the hao ndio watu wamekuwa wakitoka kwa map hapo juu. As umeongelea about Harambee Stars, nothing is happening. So Harambee Starlets have been doing a lot ku qualify. Najua nini ligi ya wasichana ilianza kufufuliwa tena 2016 ambapo ndio tuka qualify kwa nini WAFCON. So for me I think we should pump money into kwa Women's League, whereby sponsor the teams, make sure the teams are very comfortable. Let's prepare teams, team yetu ya Harambee Starlets vizuri sana. That is, wacha tukuwe na friendlies. Walikuwa camp wa nini before hata hizi teams zingine wamekuwa camp wakitolewa ati nini friendly imecanceliwa, mara after hapo ban kutufikia hivi wakatolewa camp because walikuwa pia wanataka kucheza qualifiers. So for me, let's prepare the team. Wacha wasichana wakae kwa camp for long. That is a 3 weeks, 4 weeks. Si ati mnakuja leo alafu kesho mko, nini next week mko na game. So hiyo more friendlies to expose wasichana wetu watacheza friendlies poa, as in strong friendlies nje na hata na hizo team kubwa kubwa venye saizi Harambee inafanya, wanaenda kucheza mpaka Europe. Let's hata tufanye hivyo. Kwa nini kwa wasichana ya timu ya wasichana?
Kwa timu ambayo ni Harambee Starlets.
Because kila mtu anacheza 90 minutes, 90 minutes. Hakuna mtu anacheza 45 na mwingine anacheza 40 nini 90 minutes. So let's expose the women's league size.
Investment. Na nimesikia wakati ambapo walikuwa wanazungumza kuhusiana na timu ya Harambee Stars, nilitaja kocha Sebastian Minyera, rafiki yangu kitambo huyo.
Yes.
Kocha ni Engin Firat. Over to you kuangalia vile mambo yatakuwa kwa Beldin na timu ya Harambee Starlets. Basi kuna kazi ya ziada. FKF watakuwa wanaangalia wakifanya ile stock take, wajue kwamba je, tunaendelea mradi vile ulivyokuwa ama unabadilika vile ambavyo umekuwa bila shaka yoyote.
Isia, nikiongezea kitu kidogo, tukisema side, mambo ya side shows, kulikuwa na again kila mtu akisema kuwa kuna mzigo ambayo tumepewa. Unajua ukiwa coach ya team fulani, it's a like a long, ni job yako, full time job. So kumekuwa na coach amekuwa na timu mingi ambazo anashikilia sana.
Beldin akiwa na timu ambayo ni ya
Beldin
Maybe sio.
kidogo kinywa.
amekuwa na timu mingi sana anashikilia. So watu wanaona
Nataka tuanzie hapa ambako kwa timu ambayo ni ya AFCON, kwa sababu tayari tushazungumza hilo swala. Watu wakasema kuhusiana na Beldin, watu wakasema kwamba kumekuwa pia na kuhusika sana kwa pia watu wengine katika technical bench. Mambo mengi sana yamekuwa katika timu hiyo ambayo ni Harambee Starlets. Tunahongera, walifika mbali, lakini kwa kweli basi ndoto iliyota nyasi. Nadhani kwamba katika safari ambayo inakuja kutakuwa kitu tofauti. Kinywa, nataka tuanze na wewe sasa hivi katika swala ambalo ni tofauti, mambo ya AFCON. Ndio tufunge juzuu hili ambalo ni la soka hapa nchini Kenya.